Eneo la kihistoria la Magofu ya Gede katika kaunti ya Kilifi linatazamiwa kuorodheshwa kama urithi wa nane historical site wa dunia nchini Kenya na UNESCO, na kuifanya Kenya kuwa nchi ya pili barani Afrika kwa idadi kubwa ya maeneo ya urithi baada ya Afrika Kusini. Haya yanajiri wakati ambapo National Museum of Kenya imezindua mradi wa uchoraji ramani na uwekaji nyaraka katika kaunti ya Kilifi ambayo utahusisha ushiriki wa jamii katika uhifadhi, ikilenga kuimarisha utalii katika kaunti ya Kilifi.
Katika kaunti ya Kilifi, utalii na uvuvi vinatawala kutokana na eneo lake la kimkakati kwenye ufuo wa bahari ya Hindi.
Kenya is known world over for our rich natural and cultural heritage. And as an institution, we want to be able to bring on board different stakeholders in working together towards the conservation of that particular heritage.
Hata hivyo, magofu ya Gede tangu karne ya 12 yamekuwa mojawapo ya maeneo makuu ya kuvutia watalii katika pwani ya Kenya. Mabaki haya ya Gede yanatoa taswira ya utamaduni wa Waswahili na enzi zao.
The coastal regions have been known for the beaches and the ocean as part of the tourist products. But we also want to enhance the knowledge about cultural heritage, both tangible and intangible, that is within the counties along the Kenya coast.
Kilomita 16 tu kusini mwa mji wa Malindi, historia ya Gede imefungamana sana na uhamiaji wa raia wa Kilwa kwenda Mombasa, Malindi na maeneo mengine ya pwani. Kwa sababu ya umuhimu wake mkubwa wa kihistoria, mabaki haya yameteuliwa tena kuwa mnara wa kitaifa wa Gede mnamo Juni 12 mwaka 1970.
And this time we felt we need to push for Gede ruins because of its unique history. And for us to go that direction, we have to do a lot of documentation. We've already done a lot of documentation. We have made what we call a dossier.
Hivi sasa mnara huo uko chini ya uangalizi wa makavazi ya kitaifa. Ili kuweka taji la historia hii kubwa, magofu ya Gede yanakaribia kutambuliwa kimataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO linatazamiwa kuteua magofu ya Gede kama eneo la urithi wa nane wa Kenya dunia.
What we have here is now an evaluation mission from UNESCO. We have two gentlemen who have come to do the evaluation. And then from this fieldwork that we are conducting from today, they are going to develop a report. That report will be the second level of the process towards inscribing this Gede on the World Heritage.
Kuorodheshwa kwa Gede Ruins na UNESCO ni hatua muhimu itakayoimarisha nafasi ya Kenya kama nchi ya pili barani Afrika yenye idadi kubwa zaidi ya maeneo ya urithi, ikifuata tu nyuma na Afrika Kusini ambayo ina maeneo 10 ya urithi wa duniani.
Once this site gets inscribed, it means that it becomes a property of the world, meaning that if you lose this site, it is an important aspect of the world that has been lost completely. So it becomes a business of the international community to come together to work with Kenya to help in its conservation.
Kando na hayo, shirika la makavazi nchini limezindua mradi kabambe wa uchoraji ramani na uhifadhi wa nyaraka katika kaunti ya Kilifi. Mradi huo unasisitiza ushirikishwaji wa jamii katika kuhifadhi hazina hizi za kihistoria na pia utahusisha wadau katika kuhifadhi historia ya Kenya.
Tumeweza kuleta washikadau na hata representatives wa Lamu na Mombasa, kwa sababu tuangazia mambo ya heritage culture. Twasema kuna sisi watu wetu lazima wajue walikotoka.
Heritage is so important, and as a space that supports young people, because our space is a youthful space, we want young people to be attracted to heritage. We want young people to see the value of heritage.
Lengo kuu ni kukuza utalii katika kaunti ya Kilifi kando na kuvutia wageni kutoka kote ulimwenguni.
Na Malindi kwa ufupi, kwa wakati huu inaanza kufunguka kwa sababu tunaona miradi kama hii ambayo inaanza kuingia Malindi inaanza kuonyesha kwamba Malindi saizi inageuka na huenda itarudi katika maisha vile watu wa Malindi walivyokuwa wakati wa mbele.
That will help grow tourism Because when people come to Malindi, tourists come from Malindi, both local and international, they will visit our sites across the country, they will stay in our hotels, they will build the local economy. So the benefits are immense.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Rais William Ruto anaeneza ziara zake za kupambana